الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الإنسان فسواه فعدله في أي صورة ما شاء ركبه، وأنعم عليه بنعم سابغات ولو شاء منعه، وشق له سمعه وبصره فجعل له لسانا فأنطقه. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أحبابي، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، ففي تقواه فلاح الدنيا والدين. Ndugu zangu, jambo la kwanza na kuhusieni kumcha Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, na pia katika kumcha Allahu Tabaraka wa Ta'ala kuna mafanikio ambayo yanapatikana katika dunia na akhera. Sio ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, ambao huu mwezi watu wengi sana, kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anasema huwa ni wenye kujisahau. Leo tutakumbushana jambo moja adhimu katika dini yetu. Jambo lenyewe khutba yetu itasema utruk athara, acha athari. Sehemu yoyote ambayo utaishi, hakikisha unaacha athari iliyokuwa njema. Sehemu yoyote ambayo utakuwa unapatikana, hakikisha umeacha athari na utajo uliokuwa mwema. Moja katika wasemaji anasema, wa innama almar'u hadithun ba'dahu fakun hadithan hasanan liman wa'a. Anasema wa innama almar'u hadithun ba'dahu, kila mmoja katika watu huwa ni simulizi baada ya yeye kufa. Kwa maana haya maisha ambayo anaishi, atakapokufa huwa ni kitabu ambacho anakiandika na kinaprintiwa pale ambapo yeye keshakufa. Fakun hadithan hasanan liman waa, tengeneza historia, tengeneza habari, tengeneza maneno mazuri watakayosimulia wale watakaolia na kukukumbuka na kuomboleza baada ya wewe kuwa umekufa. Na ni namna gani inawezekana hili? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'anul Karim katika Suratu An-Nisa'i aya 124 anasema, waman ya'mal min as-salihati min dhakarin au untha, na yeyote ambaye atatenda matendo mema. Waman ya'mal min as-salihat, na yeyote iwe ni mwanaume awe ni mwanamke ambaye atatenda matendo yaliyokuwa mema, min adh-dhakari, awe ni mwanaume, au untha, au awe ni mwanamke, wa huwa mu'min, hali ya kuwa yeye anayo imani ya kweli katika moyo wake. Allah anasema faulaika yadkhuluna aljanna, hao ni watu ambao watakaoingia peponi, wala yudhlamuna naqira, na wala hawatodhulumiwa yale mema waliyoyafanya, hata ikiwa ni mfano wa kokwa ama uzi wa kokwa ya tende. Kwa hiyo kumbe, ili uweke utajo mwema katika dunia, ili uache athari njema itayokufaa baada ya kufa kwako, sharti lazima ufanye matendo yaliyokuwa mema. Inna min a'zami al-a'mali ajran, hakika miongoni mwa matendo ambayo yana malipo yaliyokuwa makubwa, tilka al-a'malu allati, ni yale matendo ambayo yataadda naf'an wa yabqa atharuha, ni yale matendo ambayo manufaa yake huwa yanaenea katika jamii.
Alafu tena athari yake inabaki, kwa maana wewe umekufa, lakini kule kufa kwako haitoshi kwamba uwe umekufa moja kwa moja, la, bali kufa kwako wewe bado watu wananufaika kutokana na wewe. Ndio moja katika wasemaji akasema, mautu taqiyu hayatu la inqitaa laha qad mata qaumun wa hum fi nnasi ahya'u. Anasema mautu taqi, kifo cha mtu ambaye ni mcha Mungu, hayatu la inqitaa laha, yeye pamoja tutaona amekufa, lakini bado yuko hai. Kufa kwake ni maisha yanayoendelea, hayana kukatika. Qad mata qaumun, hakika wamekufa watu wengi, wa hum fi nnasi ahya'u, lakini hao watu bado wapo hai katika nyoyo za watu na katika vinywa vya watu. Yepi atayofanya baada ya kufa kwako ubaki? Yepi atayofanya baada ya kufa kwako umeacha athari iliyokuwa njema? Yepi atafanya baada ya kufa kwako hata ukiwa umekufa na wewe uwe miongoni mwa wale wa hum finnasi ahyau, uwe hai kwa watu hata kama umekufa. Jambo la kwanza mtu analotakiwa atambue, min al-a'mali allati, miongoni mwa matendo ambayo tena ni matendo alkhair, yaliyokuwa kheri, yabqa atharuha ba'da almaut, yanabaki athari yake baada ya kufa. An yakuna almuslimu saliha, ni kitendo cha huyu mtu awe mtu mwema. Utakapokuwa wewe ni mtu mwema, utajo wako utaendelea kubaki milele. Utakapokuwa wewe ni mwema, kizazi chako kitaendelea kunufaika. Tunaona leo katika jamii ambayo tunaishi, wako wema ambao lau wakikumbukwa kila mmoja anahuzunika na kila mmoja huwaombea dua wema hao ambao tayari wametangulia mbele ya haki. Bifili alwajibati, lakini haya mema lazima ufanye mambo ya wajib ya lazima, wa tarki almuharramati, na uwache yale ambayo yamekatazwa. Lianna almuslimin, kwa sababu Waislamu yad'una rabbahum fi kulli salah, wanamuomba Mola wao katika kila sala, lisalihin, kuwaombea watu wema, min ibadillah, miongoni mwa waja wema. Katika kila swala tunayosali lazima tuwakumbuke watu wema. Katika kila swala ambayo tunaswali huwa lazima tuwaombee dua watu wema. Huwa tunasema katika swala ya kumuombea huyu mtu mwema, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Huu ni wema ambao pamoja mtu amekufa lakini bado anaombewa dua, pamoja mtu amekufa lakini bado anakumbukwa, pamoja mtu amekufa lakini bado ananufaika kwa kuwa tu yeye alikuwa ni mtu mwema. We amua tu siku swali alafu usiseme assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, alafu utaiona sala yako namna ilivyo. Wa min barakati salah, na miongoni mwa baraka za watu kuwa wema, an yahfadha Allahu laka dhurriyatak, ukiwa mwema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atahifadhi kizazi chako. Leo wako baadhi ya watu ni waharibifu mno wa mabinti za wenzao. Basi tambua, kama tadinu tudan. Leo namna ambavyo unafanya kwa mabinti ya wenzio, unawatorosha usiku, unawaambia danganya hivi nyumbani, basi na wewe utafanyiwa kama ambavyo leo wewe unafanya. Ule wema ukiwa unaufanya, kama ikiwa mabaya unakuja kulipwa min jinsi amali, basi na wema pia ukifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuachi tupu. Nabii Musa alayhi salam, kipindi ambacho anapita katika maeneo akiwa na Khidri, inafika sehemu wanaomba hifadhi, wanakataliwa, lakini baada ya kwenda mbele wanakutana na ukuta ambao unadondoka. Nabii Musa alayhi salam anaambiwa tujenge huu ukuta. Wanajenga ukuta, anamuuliza lau shi'ta latakhadhta alayhi ajra, vipi unaonaje tukachukua malipo? Wametunyima hifadhi hawa.
Wamegoma kutufanya sisi kuwa ni wageni wao, kwa nini tusiwatoze pesa? Anajibiwa Nabii Musa alayhi salam, wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina, huu ukuta ambao tumeujenga hatukuwajengea hawa watu waliotunyima hifadhi. Huu ukuta tumewajengea kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa amewezesha katika hili eneo kuwa ni mali za hawa watoto. Wa amma aljidaru, ama ukuta, fakana lighulamaini yatimaini, ulikuwa ni kwa ajili ya vijana wawili mayatima fil madina, katika huu mji. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, lakini chini ya huu ukuta hatukujenga ukuta kama ukuta, la, bali chini ya ukuta kuna mali ambazo wamehifadhiwa na mzee wao. Kipindi anakaribia kufa alikuja akachimbia mali hapa, alafu tena juu akajenga ukuta, akaacha maelekezo hawa watoto hazina ya mali yao wataipata hapa. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema wakana abuhuma saliha, na mzazi wa hawa watoto alikuwa ni mtu mwema. Fahafidha Allahu almala lihadhaini alghulamaini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akahifadhi mali kwa ajili ya hawa watoto wawili, bisalahi walidihima, kwa wema wa mzee wao. Kwa hiyo leo wewe ukiamua kuwa mwema, basi moja kwa moja utaacha athari iliyokuwa nzuri. Lakini kama haitoshi, sio tu kuacha athari iliyokuwa nzuri, basi hata kizazi chako hakitoteseka baada ya wewe kufa. Lakini leo ukidhulumu mayatima wa ndugu zako, leo ukiwafanyia maharibiko watoto wa wenzi wako, tambua na wewe faljazau min jinsi al-amali, utakuja utafanyiwa kama ambavyo ulivyokuwa ukifanya. Wa min al-a'mali allati yabqa atharuha ba'da al-maut, baadhi ya matendo ambayo, baadhi ya mambo ambayo huwa inabaki athari yake baada ya kufa. Kwa maana unatakiwa ufe uache athari. Jambo la kwanza tumesema kuwa mwema. Jambo la pili ni hili ambalo hata ukifa utajo wako utabaki, na baada ya utajo wako kubaki bado athari yako itabaki, na bado utakuwa miongoni mwa watu waliokuwa wema. Alilmu nafi', ni mtu kuacha elimu yenye manufaa. Wa nashruhu baina nnas, sio tu kuacha elimu, maana kuna watu wamesoma lakini zile ilmu zao zikawa zawatosheleza wao wenyewe, hasomeshi, haelekezi, hafundishi, hawatoi ujinga watu. Huyu sio ambaye ndiye ni yule ambaye amesoma na akaieneza elimu kwa watu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anafundisha mja anapokufa mambo yote huwa yamekatika ila mambo matatu. Katika hayo matatu mojawapo ni ilmu ambayo ina manufaa, akawa amewafundisha watu. Ikiwa wewe ni mwalimu wa dini, fundisha watu dini. Usitumie elimu yako ya dini kuwa ni mikogo, kuwacheka wasiosoma. Usitumie elimu yako ya dini kuwa ni fimbo kuwachapa wale wasio na ilmu. Usitumie elimu yako ya dini kujikweza na kujionyesha katika watu wewe ni nani. La, bali tumia elimu yako ya dini kwa ajili ya kunufaisha jamii ili uache athari. Kwa maana ukisomesha watu 10, asa wakapatikana watatu ambao wakaendeleza ile ilmu waliopata kutoka kwako. Hawa watatu wakisomesha kila mmoja 10 10, atapata watatu watatu watatu, watapatikana watu 9 ambao cheni imetoka kwako. Hawa 9 kila mmoja afundishe 10, watapatikana watu. Wewe mpaka kiyama bado utajo wako utaendelea kutajika. Ndio tulisema mwanzo, mautu taqiyu hayatun la inqitaa laha qad mata qaumun wa hum fi nnasi ahya'u. Angalia baadhi ya wanachuoni wamekufa tayari, lakini kila ukisoma kitabu chake unajiona kana kwamba uko mbele yake anakufundisha. Angalia baadhi ya wanachuoni wamekufa tayari, lakini kila ukiangalia wanafunzi wake wakifanya zile harakati unasifu na kusema fulani, shekhe fulani alikuwa akifundisha hivi, Ama fulani mwanafunzi wa shekhe fulani amemkopi shekhe wake katika kufundisha hivi. Kwa hiyo jitahidi kuwezesha katika masala ya taaluma, ili hata pale ambapo umekufa basi utajo wako uwe umeweza kubakia. Akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta turabi ramimu. Hii ndiyo hakika ilivyo, yani mwenye elimu hata kama amekufa, khalidun ba'da mautihi, lakini bado anaishi milele baada ya kufa kwake. Kila elimu yake ikisomwa, huyu bado yuko hai. Lakini kuna watu tayari wanatembea kwa ujinga wao wa kutokusoma dini, tayari wamekufa kabla ya kuzikwa. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna nahnu nuhyi al-mauta, kwa hakika tunawahuisha sisi wale ambao wamekufa. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwat fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Asli ya mwanadamu alikuwa mfu, akahuishwa katika haya maisha ambayo tuko nayo, ndiyo maisha haya. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Umetolewa katika ufu ukawa hai, lengo ni kujaribiwa, kuangaliwa utafanya matendo mema, utaacha athari iliyokuwa nzuri. Ndio inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu, na tunayaandika yale walioyatanguliza wenyewe, walikuwa wakifanya yepi katika dunia. Leo wapo watu ni mahodari na wameacha tena wa atharahum, na zile athari zao. Kuna watu leo wameacha athari kwamba yeye ni mwalimu wa kufundisha watu ulevi. Kuna watu wameacha athari yeye ni mwalimu wa kufundisha watu uzinzi. Kuna watu wameacha athari wao ni walimu wa chabo. Yapo haya katika mitaa yetu na huwa lazima tuyaseme. Chabo tu amekaa ndani kwake anastarehe na mkewe, basi anakuja mtu tu alipotoka hajulikani, anaanza kuchungulia watu wamepumzika nyumbani mwao. Sasa kuna watu ni mahodari wa hizi, kuna watu wameacha athari wao skating, kukata madirisha ya watu. Na tena ukiona tu mkato unaambiwa huyu fulani huyu, yani wale wenyewe wataalamu wanajua aliyekata hapa ni fulani, huu ndio mkato wake. Sasa hizi ni athari ambazo tukifa tunaenda nazo. Kuna watu leo wameacha athari katika mambo ya kipuuzi kabisa. Sasa siku ya Kiyama haya mambo yatakuja kushangaliwa na watu wengi kwamba kumbe baada ya wewe kugondoka uliacha wafuasi man sanna fil islami, kwamba uliweka katika Uislamu asaika wa sunnatan hasana, watu wakafata. Ulikuwa umeweka utaratibu kila Ramadhani mnakaa duara, mnasoma kila siku, mnasoma juzuu moja ya Qur'ani. Leo imekuwa ni kawaida. Kuna watu wamesunisha mambo mema katika mitandao ya kijamii pia, Watu wamepanga, wapo baadhi kila Jumatatu tutasoma juzuu nzima, kila Jumanne juzuu nzima, wengine kila baada ya muda tutafanya darsa ya Qur'ani, darsa gani, na wengine wakawa wanaiga, kwa maana wenzetu wanafanya darsa za online na sisi tufanye. Mfano wake, siku ya Kiyama ukija utakutana na watu ambao walifata ule muongozo wako, kwamba na sisi tulifanya kwa kuiga kwa fulani. Utajikuta una kheri nyingi ulizofanya kwa ile athari uliyoiacha. Lakini waman sanna fil islami sunnata sayyi'a, huyu aliyeacha mafunzo maovu, aliyeacha muongozo muovu, huyu ana mzigo wake na ana mzigo wa wale waliomfuata nyuma yake. Kwa hiyo tujitahidi kila mmoja tutambue ya kwamba wa innamal mar'u hadithun ba'dahu fakun hadithan hasanan liman wa'a. Pale ambapo watu wanakulilia wakutaje kwa yale yaliyokuwa mazuri, lakini ili uache mazuri ni nini? Utruk athara, acha athari. Tuendelee na mambo mawili ya mwisho kwa ajili ya kumaliza khutba yetu. Kuacha athari kuna mambo mengi, lakini muda ni mchache, tuyataje mambo mawili. Wa min al-a'mali allati, na miongoni mwa matendo ambayo yabqa atharuha ba'da al-maut, huwa inabaki athari yake baada ya kufa, as-sadaqatul jariya, ni sadaka yenye kuendelea. Allah amekujalia ukajenga msikiti, Allah amekujalia umejenga madrasa, Allah amekujalia umenunua nyumba ukaitoa wakfu kwa ajili ya msikiti, madrasa. Allah amekujalia umenunua kiwanja ukakitoa wakfu kwa ajili ya hayo. Allah amekujalia. Wengi huwa tunadhani sadaqatun jaria ni lazima tufanye wenyewe hivi, lakini inawezekana ukakuta sehemu watu wanajenga msikiti na wewe ukanunua ukasema milango yote niachieni mimi, na ukafanya. Lakini la nuridu minkum jazaan wala shukura, sio utake malipo baadaye utake kusifiwa. Kuna mtu asipotajwa kwamba yeye ndio kanunua feni za msikiti huu ananuna. Huyu hajafanya kwa ajili ya Allah. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sio itaamu tu ya chakula, bali kila jambo ambalo utafanya usitake kusifiwa, fanya kwa ajili ya Allahu tabaraka wa taala. Kwa hiyo kujenga msikiti, madrasa, hospitali, kuchimba visima, kutengeneza mazingira ya barabara, sadaqatun jaria, ukawa na muembe umeupanda kwa ajili ya watu kula, haya yote utaendelea kupata. Ipo hadithi ndefu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, sab'un yajri lil'abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi, kuna mambo saba mtu akiyafanya anaendelea kupata malipo hali ya kuwa yeye yupo kaburini, baada mautihi, baada ya kufa kwake. Moja tulishalitaja, man allama ilma, mwenye kufundisha elimu. Lakini tuyaruke mengine, tuingie jambo la tano ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alilitaja, au bana masjida, au mtu ambaye aliyejenga msikiti. Katika mambo saba hayo, riwaya nyingine imekuja mambo 10. Basi ukifanya kheri ya sadaqatun jaria, maana yake hata ukifa utakuwa umeacha athari. Ama jambo la mwisho, wa min al-a'mali allati yabqa atharuha ba'da al-maut, na miongoni mwa mambo ambayo yanabakisha athari baada ya kufa, alwaladu salih, ni kuacha mtoto mwema. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika yale mambo matatu aliyokuwa ameyataja alisema, au waladin salihin yad'u lahu, au mtu kuacha mtoto mwema ambaye atakuwa anamuombea dua mzee wake. Hauwezi kuacha mtoto mwema ikiwa hukumfundisha Qur'ani. Hauwezi ukapata mtoto mwema ikiwa hukumfundisha misingi ya dini yake. Hauwezi ukapata mtoto mwema ikiwa hukumpeleka madaris. Kwa hiyo ili uyapate hayo, jitahid, angalia uache athari iliyokuwa kubwa sana. Tumalize kwa ubeti mmoja. Moja katika wasemaji anasema, idha mata ibnu adama laysa yajri alayhi min fi'ali ghaira ashrin, anapokufa mtu hakuna anachopata isipokuwa mambo makumi, yani mambo 10 ambayo aliyafanya Katika dunia. Ukiwa umeyafanya haya 10 utakuwa unanufaika. Ulumin bathaha, elimu uliyeifundisha, wa duaun najal, na dua unayopata kwa mtoto wako, wa gharusun nakhli, na mti ulioupanda watu wakala matunda yake, wasadaqatun tajri, na sadaka yenye kuendelea ambayo ulifanya jambo watu wakaendelea kunufaika, wa wirathatun mushafin, na kurithisha kutoa mashafu watu wakasoma, waribatun taghfar. Na mwisho yanaendelea beti kutaja baadhi ya hayo mambo. Sie tulikuwa na mambo manne ambayo ukiyashika haya utakuwa umeacha utajo mwema. Jambo la kwanza, kuwa mwema we mwenyewe, itakuwa umeacha athari ya wema wako. Jambo la pili, fundisha elimu, soma, fundisha elimu, utakuwa umeacha utajo mwema. Jambo la tatu tuliokuwa tumelitaja, sadaqatun jariya, fanya kwa ajili ya Uislamu. Jambo la nne, acha mtoto mwema. Inna Allah.